Asifiwe, Bwana Yesu asifiwe. Naitwa mtumishi wa Mungu Godfrey Mwalongo, napatikana katika huduma ya Emmanuel Ministry. Leo tunaletea somo linaloitwa ndoto, linalofundisha ndoto. Nini maana ya ndoto na tafsiri za ndoto kibiblia? Kwa nini unaota ndoto? Wengine wameota ndoto na zimewaletea mambo magumu, hata wanatamani kama wasingeweza kuota ndoto. Ndoto ni lango ambalo Mwenyezi Mungu ameliweka kwa mwanadamu yeyote chini ya jua ili aweze kuingia na kuwasiliana naye na kumfundisha kanuni, taratibu na sheria au mwongozo wake au sheria zake na kumjulisha yatakayompata baadaye ili aweze kukuokoa wewe na wengine. Unaota, unaona nini? Unaota, unaona watu wanasukana nywele. Okay, sawa. Umezoea kuona watu wanasukana nywele, ni jambo la kawaida, labda wapendeze, lakini sasa unaota wewe umezoea kuona watu wanasukana nywele, lakini sasa unaota wanasukana. Nini maana yake kuona unaota wanasukana nywele? Okay, sawa. Sikia hivi, unaota Mungu anakujulisha kuwa kuna mipango mibaya imesukwa au imepangwa dhidi yako na adui zako wamesukana, wamepanga au wamepatana juu ya jambo baya dhidi yako ili kukuzuia usiendelee na hicho kinachoonekana unakifanya vizuri katika watu, katika maisha yako kwa watu na kwa Mungu. Ukisoma kitabu cha Matendo ya Mitume 23 mstari wa 12 hadi wa 15, Biblia inasema hivi: kulipopambauka, Wayahudi walifanya mapatano, wakajifunga kwa kiapo kwamba, wakafanya mapatano, wakasuka mpango, yani wakasuka mpango kwa kiapo kwamba hawatakula wala hawatakunywa hata wamuue Paulo. Na hao walioapiana, waliokula kiapo, yani waliosuka mpango, waliosukana. Ukiona watu wanapanga mpango, wanasukana. Na hao walioapiana, Biblia inasema hivi, walipata zaidi ya watu 40. Na wakaenda kwa wakuu wa makuhani na wazee, wakasema, tumejifunga kwa nia moja, tumejifunga kwa nia moja, tumejisuka, tumesukana kwa nia moja, tumesuka mpango kwa nia moja, tusionje kitu hata tumuue Paulo. Basi sasa ninyi pamoja na wazee wa baraza mwambieni jemadari amlete chini kwenu, kana kwamba mnataka kujua habari zake vizuri zaidi, na sisi tu tayari kumuua kabla hajakaribia. Sikia neno la Mungu. Mipango miovu imepangwa kwako. Ukiona watu wanasukana au wanapanga mpango dhidi yako, mpango mwovu umepanga na adui zako kwa kupatana juu ya jambo baya dhidi yako ili kuzuia usiendeleze hicho unachoendeleza kukifanya kwa watu au kwa Mungu. Mungu alisuka mpango, hata Mungu alisuka mpango kwa nywele za Samsoni, kwa nywele za Samsoni ili kuokoa Israeli dhidi ya adui zao, kuokoa Israeli dhidi ya adui zao. Sikiliza hii Waamuzi 15:3 hadi 8. Waamuzi 3:15 hadi 8. Biblia inasema Samsoni akasema, safari hii nitakuwa sina hatia katika habari za hawa Wafilisti hapo nitakapowadhuru. Samsoni akaenda akakamata mbweha 300, kisha akatoa vienge vya moto akawafunga mbweha. Naendelea. Akawafunga mbweha mikia kwa mikia, akatia kienge kati ya kila mkia miwili. Alipokwisha kuviwasha moto vile vienge, akawaachia mbweha katikati ya ngano za Wafilisti, akateketeza matita na ngano, hata na mashamba ya mizeituni. Ndipo Wafilisti wakasema, ni nani aliandaa hivi? Aliyesuka, yani ni nani aliyetenda hivi? Ni nani aliyesuka mpango huu? Wakasema, ni huyo Samsoni mkwewe yule Mtimna, kwa sababu alimchukua mkewe akampa mwenzake. Wafilisti wakaenda wakamteketeza yeye na baba yake kwa moto. Samsoni akawaambia, ikiwa ninyi mnafanya mambo kama hayo, hakika nitajilipizia kisasi juu yenu na baadaye nitakoma. Akawapiga upeo mapigo makuu sana, kisha akateremka akakaa katika ufa wa jabali la Edomu. Mpango wa Mungu aliupanga, alisuka zidi ya kujilipizia kisasi juu ya wanaowatumikisha wanaotesa Israeli watu wake, aliufanikisha katika nywele za Samsoni. Na wewe mpango wako wa kukuokoa kutoka katika kila maonezi ambayo umekutana naye kwenye ndoto, Yesu analojibu. Hakuna mwanadamu anayekufasiri ndoto au kutafsiri ndoto isipokuwa mwanadamu huyo amejaliwa kufunuliwa na Roho Mtakatifu kwa kuongozwa na Roho Mtakatifu. Mungu pia ametoa mpango kwa kumleta Bwana wetu Yesu Kristo kutuokoa na mipango yake, mipango wanayesukana na kupanga na kupatana adui zetu na kula kiapo au kuweka nadhiri, kujifunga, kuweka nadhiri. Nadhiri ni mtu anayeweka nywele kwa muda, kujifunga mpaka atakaponyoa. Vivyo hivyo waliopatana watu 40 wakapanga mipango, wakasukana watakapomwangamiza Paulo, walisuka mpango. Ukiona watu wanasukana, ujue kuna mipango miovu imeandaliwa dhidi yako. Hujachelewa bado, wokovu unapatikana bure kwa jina la Bwana Yesu na kwa damu yake. Sikia hii. Kwa nini unaota hii nyingine unanyolewa nywele? Mungu anakujulisha kuwa adui amepanga kukuondolea nguvu zako kiroho ili uwe dhaifu kimwili na usiweze kufanikiwa wewe kwa kusudi Mungu alilokuitia duniani, na usiweze kuwa na msaada kwa wengine. Pia umeandaliwa kifo baada ya kukamilisha hiyo mipango yao ya kwanza kufanikiwa. Usipende kutoa siri kwa kila kitu. Sikia hii ya Samsoni alipotoa siri, Waamuzi 16:18. Waamuzi 16:18 Biblia inasema, Waamuzi 16:18 Biblia inasema, Delila alipoona kwamba ya kuwa amemwambia yote yaliyokuwa moyoni mwake, akatuma mtu akawaita wakuu wa Wafilisti akisema, njoni huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionayo moyoni mwake. Yote alionayo moyoni mwake. Wewe ni watu wangapi unawaambia yote yaliyoko moyoni mwako? Kitu gani Mungu amekupa lakini alikuahidi kwamba huhitaji kuambia watu wengine? Sio kila mtu unatakiwa umwambie mambo yako. Njoni, Delila anasema huku mara hii tu, maana ameniambia yote alionaye moyoni mwake. Ndipo wakuu wa Wafilisti wakamwendea wakachukua ile fedha miongoni mwao, walimwahidi kumpa fedha nyingi, naye akamlaza usingizi magotini pake. Kisha akamwita mtu akivinyoa vile vishungi saba vya nywele za kichwa chake, akaanza kumsumbua, nguvu zake zikamtoka. Kisha akasema, Samsoni, Wafilisti wanakuja. Akaamka katika usingizi wake akijua kwamba atajitetea nguvu zake zikiwepo kama mara ya kwanza. Kumbe alikuwa amechelewa na Mungu alikuwa amemwacha. Akasema, nitakwenda nje kama siku nyingine na kujinyosha, lakini hakujua kwamba ya kuwa Bwana amemwacha. Usipende kutoa siri. Utakapotoa siri, adui zako wanaweza kukunyoa nywele na Mungu akakuacha. Samsoni anasema hakujua ya kuwa Bwana amemwacha baada ya kutoa ile siri. Wafilisti wakamkamata, wakamng'oa macho, wakateremka naye mpaka Gaza, wakamfunga kwa vifungo vya shaba, naye alikuwa akisaga ngano katika gereza. Unaona basi maana ya kutoa siri. Unapotoa siri, adui zako wanaweza kukufunga Na wakakung'oa macho, ukawa hunaweza tena kuona dream za maisha yako au ndoto za maisha yako yale Mungu aliyokupangia, na wakakuweka katika gereza. Gereza maana yake wakakufungia kwa kukusemea kwamba maneno kwamba wewe huwezi kutoka au huwezi kufanikiwa. Mungu anakuhitaji uwe na msiri katika maisha yako ili uweze kufikia kusudi la Mungu na kuzijua sheria za hukumu zako za Mungu. Bado hujachelewa, bado hujachelewa, neema ipo. Yesu yupo ili akusaidie kukuokoa. Ndio maana saa hii tuko hewani, watumishi wa Mungu wengi. Ni wapi unasikia? Ni wangapi unasikia? Sikia neno la Bwana, hujachelewa bado. Unahitaji kumjua Mungu wa kweli na Yesu Kristo aliyotumwa na yeye ili upate kuokolewa kwa neema yake bure. Pale msalabani alikuja ili wewe upate kuokolewa na upate uzima wa milele. Kwa jina la Yesu, Mungu akusaidie. Tutazidi kuonana awamu nyingine, na Mungu akubariki sana kwa kusikiliza. Amen.